Up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil in kuntum amantum billah wama anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ilikuwa tuanze na juzuu ya 11, lakini kutokana na umuhimu wa juzuu ya 10 na maudhui ambayo imeelezwa na inaongelewa katika juzuu ya 10, tukaona ni vizuri tugusie angalau nukta mbili tatu kuhusiana na juzuu hii ya 10. Sura ni Suratul Anfal kama tunavyofahamu, na Suratul Anfal inaongelea masala nzima ya ngawira, masala nzima ya mali zinazopatikana katika vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza mambo kadha wa kadha akafikia hapa akisema, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul walidhil qurba, kwamba fahamuni chochote mtakachokipata kama ghanima, ghanima kwa mashuhuri ya maulama wa Kisuni ni ile mali inayopatikana kwenye vita, na wanasema hivyo ndio matumizi ya lugha ya Kiarabu kwamba ghanima ni ile mali inayopatikana katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Hiyo ndio ghanima. Na kwa sababu hiyo sasa wakawa wameondoa swala zima la khumsi baada, yani kwenye mali tofauti na mali za nini, za vita. Sema kwenye vita tu ndio kunakuwa na nini, na khumsi. Ama katika mali zingine tofauti na hiyo hakuna khumsi. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, tambueni kwamba ziada mnayoipata, ghanima mnayoipata, ambapo maulama wengi wa Kishia wameitafsiri kama ziada, na ndio maana katika biashara pia kunakuwa na nini, kuna khumsi. Mali unaipata kama madini kunakuwa kuna khumsi. Vitu mbalimbali kunakuwa na nini, kunakuwa na khumsi. Fa anna lillahi khumsahu, basi mtambue kwamba Mwenyezi Mungu ana khumsi yake katika hiyo mali. Walirasul, lakini pia mtume ana nini? Ana khumsi katika hiyo mali. Walidhil qurba, na watu wa karibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam pia wana nini?
wana khumsi katika hiyo mali. Lakini akasema walyatama walmasakini wa ibn sabil, mayatima, masikini, wanafunzi. Alafu anasema in kuntum amantum billah wama anzalna ala abdina. Haya yote muyafanye ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnamwamini mtume na mnaamini kilichoteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi muyafanye. Hapa kuna nukta moja muhimu na nzuri, tufahamu kwamba wanaohutubiwa hapa ni nani? Ni waumini, ni maswahaba wa mtume, na wanahutubiwa ni baada ya maarakatu Badri, vita ya Badri baada ya kukamilika ndiyo aya hii inashuka. Na hata ukisoma katika sababu nuzul wanasema kabisa kwamba waumini ilikuwa wakishashinda vita wanaanza kunyang'anyana ile mali, kila mtu anataka achukue kile. Sasa hakuna mpangilio, hakuna mpangilio. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Bwana Mtume utaratibu mzuri wa namna ya kufanya. In kuntum amantum billah wama anzalna ala abdina, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa mmemwamini Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume na kile kilichoteremshwa kwa mtume. Sasa hawa ambao wanahutubiwa tumesema ni maswahaba ambao ni waumini Waislamu. Inakuwaje tena wanaambiwa ikiwa mmeamini? Wanasema moja ya nukta au sababu ni kwamba imani jumlisha pesa jumlisha mali ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana. Yaani waumini wengi anapoingia kwenye swala zima la mali inakuwa ni mtihani kwa upande wake. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuambia kwamba kama nyinyi ni waumini kweli, basi mtatoa hivyo vitu. Kama nyinyi ni waumini kweli, mtatoa hivyo vitu. Wama anzalna ala abdina, lakini kama pia ni waumini au ikiwa mmeamini kile tulichokiteremsha kwa mja wetu ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaumal furqan, siku ya Furqan, siku ya kutenganisha kati ya haki na batil. Yaumal furqan siku gani? Na siku? La, la, la. Hapana. Hapa tunaongelea mambo ya khumsi, yani ahkamu ambazo zinafanyika. Alamul qiyam hakuna taklifu huko shekhi. Yaumul furqan iliyokusudiwa hapa ni siku ya maarakatu Badr. Maarakatu Badr. Kwa sababu ukisoma historia utaona Waislamu walikuwa wachache sana katika vita ile, wachache mno. Yaani takriban maadui walikuwa kama mara mbili mara tatu ya Waislamu. Sasa ile siku imeitwa Yaumul Furqan kwanza kwa kutofautisha maswahaba wale ambao ni wa kweli na ambao si wa kweli, yani wale mukhlisuna na wale ambao si mukhlisun. Ndio maana utapata wako wengine ambao hawakushiriki katika ile vita. Lakini Yaumul Furqan pia kwa maana kwamba ni siku ya kutenganisha kati ya batil ya mushrikina na haki ambayo ni Uislamu. Kwa Yaumul Furqan ni siku ya maarakatu Badr. Yaumal taqal jam'an, yaumal taqal jam'an. So Juma hao kina Juma hao. Na kina Juma huko eh? So hao kina Juma. Yaumal taqal jam'an, Siku ambayo makundi mawili yalipokutana. Makundi mawili ilikuwa ni lipi na lipi? La Waislamu na mushirikina, makafiri. Zain, wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Sasa kuna swala hapa la khumsi. Swala la khumsi ni katika mambo ambayo yamekuwa ni kama gumzo ndani ya Uislamu. Kwanza kabisa ukianzia kwenye aya yenyewe kwamba wako wanaoamini kwamba khumsi ni mali ambayo inabidi itolewe kutokana na ghanaim, kutokana na nini? Na ghanaim, kutokana na zile mali zinazopatikana baada ya vita. Kwa wakaishia hapo. Nje ya hapo hakuna khumsi. Wengine wakaja wakasema aya hii pia imefutwa, imekuwa ni nini? Ni mansukh, imefutwa, imekuja aya nyingine ambayo ni aya ya zaka. Sema aya hii imekuja kufutwa na aya ya zaka. Lakini kwa upande wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam, wao wakathibitisha khums sio katika ghanaim tu, bali katika ziada yoyote. Kila kitu ambacho ni zaid kwako wewe kwenye mahitaji yako wewe, hiko inabidi ukitolee khums. Na khums kama tunavyofahamu ni nini? Khums ni nini? Moja, asante, moja ya tano. Kwa maana kwamba ile faida unaoipata unaigawa katika mafungu matano. Fungu moja tu ndio unalitoa, manne yote unabaki nayo. Uangalie Uislamu unatupenda kiasi gani, Mwenyezi Mungu anatupenda kiasi gani. Ana uwezo kuambia yote ilete, kwambia la, moja ya tano. Na hapo ameshatoa ile ambayo ni rasilimali tuseme, yaani unatoa mahitaji yako wewe, unatoa mtaji, unatoa mahitaji yako wewe binafsi katika maisha yako, halafu kile kinachobaki sasa unatoa moja moja ya tano. Yaani ni kitu rahisi sana. Sasa khumsi kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salamu ni kitu thabit, hakina shaka ndani yake, na kama tulivyosema ni aamu kuliko masala ya ghanima. Sheikh Makarim Shirazi yeye katika aya hii ana nukta kadhaa anaziashiria. Nukta ya kwanza ni kuhusiana na neno khums. Anasema al-khumsu fardun islamiyun muhimun. Khumsi ni faradh, ni wajib wa Kiislamu na ni wajibu muhimu sana. Anasema wajadna fi bidayati hadhihi sura kaifa anna ba'd almuslimina tashajaru fi sha'ni taqsimi alghanaim ba'da ghazwati Badr. Si ndio? Mwanzo wa sura, Suratul Anfal, mwanzo sio mwanzo wa juzu hii. Mwanzo wa Suratul Anfal anasema utaona ni kiasi gani wale waumini walikuwa wakigombana kwa ajili ya kuchukua zile mali. Huyu anataka kile, huyu anataka kile, huyu anaona hiki ndio kizuri na mwingine anaona hiki ndio kizuri. Kwa wananyang'anyana shijari. Waqad amara Allah subhanahu wa ta'ala dir'an lilkhilaf an tudaa alghanaim tahta tasarruf an-nabi sallallahu alayhi wasallam liyunfikaha bima yarahu salihan faqama bitaksimiha bitasawi baina almuqatilin almuslimin. Wa fi hadhihi alaya audun ila mas'alati alghanaim litanasub alayat allati sabaqatha, litunasiba alayat allati sabaqatha wallati kanat tatakallamu anil jihad idh wajadna fi ba'dha isharat mukhtalifa limawdu'i aljihad walamma kana aljihadu Yartabitu bimas'alati alghanaim ghaliban fakana fil maqami tanasubun baina aljihadi wa baina dhikri ahkami alghanaim bal sanulahidhu anna alqur'ana ta'adda fi hukmihi ila ab'adin min mas'alati alghanaim wa nadhara ila jami'il mawarid. Nukta muhimu, wa nadhara ila jami'il mawarid, kwamba Qur'ani haikuishia tu katika masala ya ghanaim, kwa maana ya zile mali zinazopatikana katika vita, bali imeenda mpaka ikashamili kila faida, yani kila kitu unachokipata kama faida yako kina khumsi. Jaid. Yaqulu al-Maula subhana wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Anasema dhil qurba ni akina nani? Dhil qurba ni akina nani? Ahlul Bait alayhimus salam, si ndio? Dhil qurba ni Ahlul Bait. Na hata katika ile aya ya mawadda, ayatul mawadda, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waliokusudia ni nani? Ni Ahlul Bait alayhimus salam. Pamoja na ikhtilafu ambayo ipo baina yetu sisi na Masuni, lakini sote tunakubaliana kwamba Fatima Zahra alayha salam yupo ndani, Al-Hasan yupo ndani, Al-Husayn yupo ndani, Al-Imamu Ali alayhi salam yupo ndani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndiyo wao wanaongeza kwamba kuna zaujatu nabii, sema la, wote ambao wana undugu na mtume ni karabatu rasuli, wote wanaingia katika hiyo hukumu. Ambapo sisi tunasema la, ni mahsusu kwa wale nani? Ahlul kisa basi. Kwa anasema waliokusudiwa ni alaima min ahli albayt alayhimus salam, wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Hapa ukiangalia siyaki ya aya utaona ni kuna itlaq, wal yatama maskini, mayatima, yatima yote, si ndio? Kila ambaye yasduqu alayhi annahu yatim, basi aya inamshamili, si ndio eh? Lakini si hivyo, wal masakin, kila ambaye mwenye anwani ya maskini aya hii inamuhusu. Wa ibn sabil, wale ambao wanaotoka kwa ajili ya kutafuta nini? Elimu, pia aya hii inawahusu. Lakini shekhe anasema aya hii sio mutlaq, kwa maana ikusanye kila ambaye ni maskini na kila ambaye ni yatima na kila ambaye ni ibn sabili. La, anasema ni mahsus kwa aitami ambao wanatokana na dhawil qurba, maskini wanaotokana na dhawil qurba, ibn sabil wanaotokana na nani? Na dhawil qurba, yani hawa masayid, hawa masayid, hawa masharifu. Kwa hii inawahusu hawa, na ndio maana kwa wenzetu kienda Irani na nchi mbalimbali ambazo wanatambua thamani ya sharif, thamani ya sayyid, hawa wanakuwa na nini? Wanapewa hizi khumsi, wote wanapewa khumsi. Kwa hiyo anasema min dhurriyyati rasul sallallahu alaihi wasallam, in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Jayyid. Kwa hiyo akaashiria kwamba mayatima waliokusudiwa ni mayatima wa Ahlul Bait, aitamu waliokusudiwa ni aitamu wa nani? Wa Ahlul Bait alayhimus salam. Ibn Sabili waliokusudiwa ni Ibn Sabili wa nani? Wa Ahlul Bait alayhimus salam, na wala si tofauti Na hawa wengine wote ambao ni aitamu, wengine wote ambao ni masakini, wengine wote ambao ni abnau sabil, wana ahkamu ambazo zinawahusu wao kama wao. Kama tunavyofahamu, sadaka na zaka ni muharrama kwa Mtume na Ahlul Bait. Tunafahamu hivyo eh? Sadaka ni muharram kwa sababu sadaka na zaka ni uchafu, lakini uchafu wa kimaanawi. Mtu sasa akasema kama ni uchafu mbona tunapewa sisi? Ni uchafu maanawiyan, sawa? Kwa maana kwamba wewe unatoa ile zaka ili kusafisha mali zako, si ndio? Unatoa ile zaka ili kutakasa mali zako, kusafisha mali zako. Kwa ile unatoa kama vile fidia fulani, natoa hii ili hizi ziwe salama, hizi ziwe vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ni kama ni uchafu, si ndio? Ni kama uchafu. Sasa hii ikawa ni muharrama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa nani? Na kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa wao hawachukui zaka wala hawachukui sadaka. Huwezi ukampa sayyid sadaka, hakubali, hachukui sadaka. Kwa badala ya zaka, badala ya sadaka na zaka, wenyewe wakawa wamewekewa nini? Khums. Nini? Khums. Sasa angalia, kuna wale watu wenye hikdi na chuki na Ahlul Bait alayhimus salam, wakawa wanaona kwamba kwa nini hawa wapendelewe kitu cha namna hii? Kwa nini? Kwa nini sio kwa watu wote? Lakini wakawa wamesahau kwamba ukiangalia zaka na sadaka zinazotolewa ni pesa nyingi zaidi, ni mali nyingi zaidi kuliko nini? Kuliko khumsi. Kuliko khumsi. Kwa sababu kwenye zaka ni kiwango kikubwa sana ambacho kinatoka. Sasa kama mnahisi kwamba labda wale wanafaidi, nyie mmeachiwa zaka, mmeachiwa sadaka. Wao wameachiwa khumsi tu, nyie mmeachiwa vyote viwili, sadaka na zaka. Kwa ile chuki ambayo wanayo dhidi ya Ahlul Bait alayhimus salam. Na ndio maana hata baadhi wakalazimika kukataa ile aya kwamba aya hii haina mafungamano na khumsi, kwa maana ambayo ni aamu kuliko zile ghanaim za vita. Sasa hilo ni tatizo kwa hawa jamaa.